Wanduka.
Eh?
Kwaji?
Mi niko
Ai, siendi usalimike. Na sasa ukikataa kusalimika asubuhi, na jioni ikifika.
eh? Niko poa mimi.
Alafu sasa uko sawa?
Mi niko sawa.
Naona hii duka niko sawa, uko na mavitu, mastock nini nini.
Mm? Mm.
Watu wananunuanga hapa sana.
Eh?
Mayai imefika pesa ngapi?
Mayai moja. Mayai moja sahii ni 15 ya grade.
15.
Grade. Lakini ile ya kienyeji sahii ni 25.
Mi nilikuwa naulizia hiyo ni ya 15.
Mm.
Na chumvi ni inaingia na pesa ngapi?
Chumvi hiyo yenye unaona hapo hivyo kubwa kabisa ni ya 35. Hiyo iko na kangunia.
Ai.
Hiyo ingine ni ile nusu ngunia ni ya 20. Alafu hiyo kadogo kabisa ni ya 5. Unajua chumvi huko, unajua chumvi hadi ikuwagi expensive.
Ai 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 ai.
Chumvi huko kuna mahali watu wanatembeleaga juu ya chumvi. Na huko sijui Magandi sijui Oh, ni Malindi.
Oh. Magandi Malindi. Kumbe ndio ulisoma social studies. Hadi mimi nilikuanga sharp. Mimi kwanza mimi, mwalimu mimi ndiye nilikuwa ananiita naelezea wengine.
Eh. Mm. Ai.
Ai mimi usinione hivi hivi juu hadi kwa mahesabu.
Eh. Kwani
Mimi nilikuanga sawa sana. So unaweza kukakiritia nikwambie ni sukari ngapi iko ndani ya hiyo chumvi.
Mm. Oh, hesabu ya maisha ndio imekupiga chenga.
Hapana.
Eh.
Ni nakuanga hivyo tu, ni talanta nakuanga nayo.
Oh, na kwa nini unakaa imefilisika sana?
Hapana, mimi sijafilisika. Halafu sasa Wanduka, umeona vyenye hii maisha imekugonga hii Januari ama ni sisi tu imegonga?
Mm. Hii maisha imegonga kila mtu. Hata unaona kila mtu, hakuna mtu wenye hajagongwa.
Imemgonga hivi.
Kwanza mimi sisi watu wa duka kwanza sisi ndio tunafilisika sana. Sasa kwa mfano mtu akuja niambie hapa nimkopeshe, siwezi mkopesha hata kidogo.
Yani mimi unajua sasa mkiwa watu wa duka na watu ma customers ndio mnafaa tu mnaelewana anga kwa masaa mengine.
Mm. Mm. Eh.
Juu huyu customer amekuwa na wewe wakati wa mvua na amekuwa na wewe wakati wa jua.
Mm.
Sasa mbona umuhitaji wakati wa mvua, wakati wa jua umuruke?
Eh. Eh. Sasa unaona hiyo wakati wa jua anafaa aende kwa mtu mwenye anauza vitu za jua, sio mtu ana nini. Sasa mimi kwa mfano saa hizi unaona kwanza kitu kama hii hivi, hii imeingia na 55.
55.
Mimi nauza na 60. Hiyo ni profit ya pesa ngapi?
5.
5 bob. Alafu mtu akuja akwambie umkopeshe hiyo 5 bob utawahi ipata lini?
Hakuna.
Si unaona hiyo ni hasara tupu.
Lakini unajua mkono upatiana ndio mkono urudishiwa pia.
Inarudisha kwa pesa na kitu yenye mtu ananunua.
Unaweza Sasa hii kama hii naona ni ya nywele, kuna wasichana wanaweka nywele sasa hivi yenye maisha imekuwa ngumu na naona wasichana wengine wameanza kunyoa.
Eh. Kuna watu wako na pesa huku nje.
Ai.
Pesa iko wewe ndio una.
Ai ai ai.
Mm.
Na sasa Wanduka, umesema unga inaingia na ngapi?
Mm. Unga. Unga sasa unajua inalingana unataka namba 2, namba 3, namba 4.
Oh. So hiyo kama hiyo number 4.
Hiyo namba 4. Hiyo namba 4 kilo moja. Kilo moja ni 50.
Sasa unaweza
Unajua hiyo ni ile makoni ya mahindi tu
oh, imefufu.
hiyo na tofauti ya chakula ya kuku haina tofauti sana.
Ai, sasa nikipika hiyo ni kama chakula ya kuku.
Hapana, iko tu sawa, kuna watu wanakula hiyo.
Sasa Wanduka, unaweza kubali mtu achukue nalipa mdogo mdogo juu kuna pahali tu inafikanga mnaona wacha tu mueleanwe.
Mm.
Unaweza kubali mtu achukue nalipa mdogo mdogo hiyo.
Ati?
Oh, nilikuwa nasema cheki.
Eh. Ongea na nguvu. Ongea na nguvu.
Nini?
Sasa najua naweza simama na huku ndio Niko hapa karibu na nini unaongea hivyo
Oh, hapana hapana, tuelewane tu. Oh, Sasa nilikuwa nataka unikopeshe hiyo kaunga na hapo.
Ati nikukopeshe?
Pesa yangu inaingia kesho, nitaenda mjengo na nitakuletea kesho.
Sikia huyu. Kwani ninakwambia hapa aje saa hizi mambo imefilisika?
Oh, oh,
Kwani hamsikiangi? Nakwambia kitu kama hii inaingia na 60 hii. Inaingia na 50. Hapa ninakula 10 bob peke yake. Before mtu akuje anunue kamoja kamoja kamoja, profit yangu ni hii. Na saa zingine huwa nasikia njaa natoa hiyo kamoja.
Una.
Sasa unapata nimekula profit. Sasa ni kazi kama hiyo uanze kukopesha utawahi saidika lini?
Yenyewe hautasaidika lakini unajua.
Alafu mtu anakwambia hapa ati ukuje umkopeshe, Unaona karatasi kama hii ya sweet, Iko na sweet tatu ndizo profit yangu.
Tatu.
Wewe ukuja hapa nikwambie nikukopeshe, mimi nitawahi faidika lini? Unajua watu kama nyinyi najua ndio mnapelekanga mtu hasara nyinyi. Unafaa unakuja hapa na pesa na kupatia kitu yenye unataka. Lakini sio hiyo mchezo ya kukopeshana.
Unajua
Last week hii duka nimeifunga mara mbili juu ya stock kuisha.
mbili kuisha.
Nafufua duka, mtu mwingine nikopesha mpaka madeni zingine zinasahaulika. Na pia wewe naona hii uso yako nikaa nishaiona hii.
Hii ni mpya, hii ni mpya hii.
Wewe sio ulikuja hapa ukaomba nini? Ukasema upatiwe nini sijui diaper sijui first born wako sijui amefanya nini.
Si hiyo madeni ilikuanga ya last year na last year ilipita
Kwa hivyo ni wewe.
Hiyo tulisahau tu lakini wanduka sasa. Unajua kuna pahali inafikanga mtu tu anakuambia ukweli. Mimi tu nimekuja niko na mashinda mingi, eh? Mimi mwenyewe sijakula siku tatu. Eh? Nikaamua acha nijifikishe hapa nikope hiyo at least hiyo kaunga niende nikunywe uji. Njuu nikikufa saa hii hiyo kifo itakuwa imenifaa. Njuu nilikuwa na chance ya kujitetea. Eh? Mimi sasa nikaona nifike hapa unikopeshe hiyo kaunga tu. Na si ati unanikopesha, pesa yako ni eti nakuletea kesho. Hiyo ya Yesu sema ni kukopa. Eh?
Nikusikia usikii wewe.
Eh?
Eh? Nikusikia usikii. Nakwambia hapa hivi hakuna kitu yenye ninaweza kukopesha. Kwani unataka mimi nikule wapi wewe kama wewe unataka kukopeshwa?
Oh.
Eh?
Sasa hapa basi hakuna vyenye mtu ataongea ukweli na wewe umuelewi. Wacha basi nikuje hapo. Mimi kama ni kunikopesha utanikopesha. Hakuna haja ningoje nikufe. Hakuna vyenye mtu ataongea ukweli na ukweli wake usikililiwi.
We, kijana. Kuja uone.
Nilikuwa naona dim dim.
A few moments later.
Cheki wewe kijana, shida yako inakuanga nini?
Kwa nini umechapa mtu wetu?
Hebu unaongea kama hebu simama huko chini. Mbona unachapa mtu wa duka? Hebu tulia kwanza msee. Hebu tulia. Unajua kijana, tulia, unajua kijana anatuzoea. Cheki, mbona unachapa mtu wa duka msee?
Aketi.
Simama. Simama, hebu nielezee nini kinaendelea hapa. Wewe usiongee, nataka huyu kijana aongee. Huyu ndiye anapigwa ama ni wewe?
Mimi afisa, hii duka ndio inakuanga karibu kwa hii mtaa. Sasa mimi nikaamka, mimi sijakula siku tatu. Yaani Mungu anaona sijakula siku tatu. Ndio mimi nikaona kuliko nikufie huko njaa, si nikuje kwa hiyo wanduka. Mimi sasa yenye naendanga, foreman ni anko yangu. Niko sure kesho hata kataa kunipea kazi njoo ananipeanga.
Nakuelewa.
Sasa mimi hiyo pesa nikaona kuliko ningoje hapo na saa hizi kuwa na mali nyingine ya kukula, si nikuje hapa nichukue unga hadi niende nipike uji.
Angalau ujisaidie, si ndio?
Mimi nikakuja nikamuelezea yangu yote, nikamuelezea sijakula ni siku tatu. Mimi nikachukua my time nikamwambia kile kitu yenye nilikuwa nahitaji. Mimi sasa hii unga hii naona hapa, mimi nilikuwa nikuje tu nichukue, lakini nikampata hapa nikaona tu nimuelezee, njue ni binadamu ataelewa.
Oh, so ukajitolea ukamuelezea.
Mimi nikamuelezea sasa hii unga ni kitu ya kukataa kukopesha mtu afisa kama wewe.
Sasa mtu anafaa apewe kitu, anafaa akopeshwe.
Vyenye nimemuelezea mimi hajanielewa. Ndio nikaona kuna pahali ngumi inaweza fika, mdomo haiwezi fika. So ndio mimi nikaamua niingie nimkute at least tuongee wanaume kingumi.
Kuna hadi mimi naonanga mahali kuna ngumi na mahali ngumi inasaidia.
Njua ndiye akili yake yuko imefunguka. Sasa mimi nilikuwa nimetime ngumi ya uso hivi. Sasa ndiye timu hata tu nikampiga macho ndio afunguke at least aone nilikuwa na uhitaji wa hii unga. Sasa si mimi nikaingia. Mimi ndio nikaingia, mimi nikamshughulikia tu. Kichapo moja safi, yani hii mkono nimemgonga ni haijavunjika sana. Imevunjika tu nini. Sasa mimi afisa, mimi nasikia uchungu njua amenichapa pia na
Nakuelewa. Sasa nani amemfanyia hivi?
Sasa mimi yani ni mimi nimemfunga, nimeona hii damu alikuwa anatoa ni mingi sana na unajua damu ya mtu ni ya maana. Hii damu ameipata na njia mingi na muhurumia. Amekula nyama, amekula nini, amekula mbosho. Unajua mimi nachani maslahi yake.
Nakuelewa.
Na singemuibia niache mimi akivunja damu ama akufe. Ndio nikaona wacha nimfunge hii, wa mkuje mpeleke hospitali.
So kijana, naona wewe huyu kijana ako na utu. Kama anaweza kupiga na kupatia first aid, huyu kijana ndiye anafaa, ndio tunataka kwa hii kijiji. Kiangalia vizuri, unga ni kitu ya kunyima mtu hadi nyinyi mkiangalia. Sasa kijana angekufa njaa hiyo si ni mbaya? Angekuja ibe si mngemuita mwizi mpige mpeleke mchome akufe.
Na kiki na wamenipiga sana.
Mkiangalia makosa hapa ni ya nani? Ni ya huyu. Si unaona huyu ndiye ako na makosa.
Kwanza mimi afisa huyu achunguliwe sana. Njua anakupiga ngumi huku kwa shingo unaisikia kwa miguu. Anakupiga moja unasikia kama zimekuja nani. Mimi kwanza nipeleke hospitali njuu sasa angalia hapa.
Wewe ndio inaonekana ni kama umeumia sana.
Nimepigwa Nimepigwa huku shingo unaumia miguu, yani vidole imekatika.
kuliko huyu.
Angalia ni nywele za katikati sina.
Oh. Hadi mkiangalia huyu na huyu nani ameumia?
Ai, wacha kushika hapo afisa.
Huyu anahitaji apelekwe hospitali, anahitaji kushughulikiwa with immediate effect.
Ai, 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 ai. Eh.
Ukiangalia huyu kijana amejitolea, amekuja amekuelezea shida zako zote, wewe hutaki kumuelewa. Yeye amejitolea na nguvu zake zote akuelezea anataka unga moja aende akula, hajakula siku tatu. Wewe huoni hiyo, si ndio?
Hey.
Sasa for example angekuja hapa avunje hii duka aibe, msiungeita majirani wakuja wamchome na wakuue.
Wewe nasema ni nywele yangu inakaa ya mwizi alikuwa.
Lakini afisa, si hizi vitu ni zangu mimi ndio.
Hakuna. Kwanza hizi vitu umelipia ziko na insurance?
Eh?
Eh? Uko na business permit yake? Oh, working experience imefika wapi?
2 years.
So 2 years, so huwezi elewa. Hii kazi inahitaji mtu ako na 5 years. In fact huyu ndio tunafaa hebu niachieni hii kesi. Hii kesi ndio inahitaji to deal polisi. Polisi peke yake ndio inahitajika hapa. In fact, achana na huyu, acha niachie hawa. Nyinyi nyinyi hamsaidii kwa hii.
Sisi hatusaidii.
Sasa nyinyi mmeleta mmeamua kutumia nguvu mikononi. Sasa nyinyi endeni. Sasa ukiangalia
Afisa, mimi ni kusema kweli ndini yao waliingilia ama tu achiwe na yeye tupigane ngumi tuone ni nani.
hapana, hapana, haina haja tufike hapo.
Ai, lakini spina kodi yangu iangaliliwe.
Ndio maana nimekuja.
Ai.
Pale wewe tutakupeleka. Huyu tunaenda naye ndani, wewe tunapeleka hospitali.
Sawa.
Sawa?
Hey.
Ulikuwa unakujia nini?
Mimi ndani nilikuwa nataka kale kaunga kandogo niende nikunywe tu uji pekee uji.
Kaunga kadogo kanini na umeumia. Hii venye umepigwa unahitaji unga zingine ka kilo 3 ndio upige ugali kubwa na kingine kadogo ndio kaunga kadogo utumie kama mboga.
Ai, wacha wacha. Ah, unaongea kitu afisa.
Wewe ziko wapi hizo unga wewe? Na mimi ndio nakupea. Unataka unasema kilo 3?
Ah, tatu itatosha hiyo tatu.
Sasa acha nikupatie hizo 3. Huyu ndio tunaandamana hadi yeye station, tupeleke akaandikishe, si ati tuandikishe statement, anafaa afungwe.
Eh. Eh.
Umesema unga ni kilo 3 unataka? Wacha mimi nikuletee.
Harakisha afisa anakufa.
Sawa.
Aya,
Yaani
God have mercy upon us.
mimi ndio nimeumia.
Aya, afisa. Nimeacha maji kwa jiko bana, harakisha. Hiyo maji itapoa.
In fact wewe enda ukule hizi upate nguvu ya kutembea.
Ai. Asante afisa.
Wewe huyu acha tuandamane hadi station.
Ai.
Na hii duka tunafunga juu haisaidii wana kijiji.
Ah. We, unaenda na kofia yangu ufanye? Huko avangi kofia.
Peana kofia. Niachie huyu. Na ukihitaji usaidizi zingine unaweza kuja pale station.
Ai.
Unajua hapa kwa ile kona.
Uniambie atafungwa wapi nikuwe nakuja kumsalimia.
Sawa, wewe kijana twende.
Asante.
Sawa, twende.
Unga tatu. Sasa tukaungana.